DJ msindikize.
Bwana, ngoja ngoja, sogea pembeni, sogea.
Kwanza kwa heshima na taadhima, naomba tusimame na tuwakaribishe mabingwa wetu hawa wa timu za daraja la kwanza.
Kudura. Ngoja amalize dua.
Kila la heri jamani, kila la heri, kila la heri. Kila la heri jamani. Ni wachezaji si wapi hapa na wapeni kwa hapa. Sababu dua inaweza ikaje? Kila la heri, kila upo, kila la heri, kila la heri.
Fountain Gate makao yake makuu ni kule jijini Dodoma, na Fountain Gate wana timu nne wamejizatiti kwelikweli, timu za vijana chini ya miaka 13, miaka 15, 17 na miaka 20.
Wewe mkubwa gani wewe, toka shikamata nadanganya.
Kidogo weka mambo sawa. Mtarangu umeshaanza dakika ya kwanza kabisa. Anakwenda kucheza sasa. Mimi nikualike sasa kwenye matangazo kupitia Instagram tunatumia AFM_AFM Radio TZ, Twitter ni @AFM_kwa tofauti, Instagram inatumia Juma_Ali na Twitter hivyo hivyo Juma Ali na Facebook
Mitando.
Cheza kule jezi nambari 4 Lucas Masanya Kusanya anakwenda sasa vijana wa Kitayosce, cheza kule pembeni kumtafuta Said Mashaka. Nzuri kabisa, goal kick, mpira wa offside aliotia pale, anaweka golini pale chini John Bienda. John Bienda anaweka mpira chini.
Sasa anajua majina yao mpaka anasema Mungu.
Cheza kule pembeni kumtafuta Lukonge, anamiliki kinara kichwa, cheza kule mpira mrefu kumtafuta kule Lado, mpira unapotea, Lukonge tena anafika, anaucheza kwa uzuri kumtafuta Rahim.
Tangaza mpaka anasema majina pale.
Anachelewa, ameshachukua sasa vijana Kitayosce, Lucas Kusanya cheza pembeni kumtafuta Kabole katikati kumtafuta Emmanuel Peter, cheza kule mpira mrefu kumtafuta Ali.
Ya watu acha uongo. Eti kwamba Wazamu wale pale kama Simba na Yanga kushika tu mpira majina yao yanajiandika.
Tafuta Ali cheza kule, wameshinda tena anachukua Kabole
Wapi?
Huo umekuona wapi?
Laban Kabole cheza kule mpira mrefu anapotea
Ah,
Afu acha
hapo uache
Lukonge katika lango la timu ya
uongo.
uongo.
Wewe uangalia kwa wadanganya.
Kitayosce, cheza kule anapiga chini Lukonge anachelewa kule, wanatoka vijana
Ndio wewe vitu vya kudanganya na wewe ndio ukubali tu.
ya Kitayosce
Jana jaandika majina akishika tu mpira. Leo sitakamwekea kamera wewe. Katoke hapa.
Wachezaji wote wamewekewa kamera, isingewekwa tu kamera hapo tunaniliwa vitu tunaona wachezaji hao.
Lukonge anarusha katikati kumtafuta Lado Salum Lado anasukuma kule kwa uzuri, cheza Lado anapotea, anachukua sasa jezi nambari 8 kule ni Hamis, lakini anachelewa, anafika kwa uzuri sasa, wanaondoka vijana wa Kitayosce, Emmanuel Peter
Wewe mpata
Vijana ujanja gani?
wapi
wewe una ujanja gani?
Huo ndio ujanja gani wewe?
anapotea, anarejea jezi nambari 14 mgongoni Hamis Maulid, wanakwenda sasa kule vijana
Wewe una
Huo una
Kitayosce,
ujanja gani?
ujanja gani?
Hamis Maulid, Hamis Maulid cheza kule mpira mrefu sasa kumtafuta jezi nambari 4 Lucas Kusanya, lakini anafika kwa uzuri, anafanyiwa madhambi pale. Mwamuzi anasema nimeona Frank William
Bendera anataka kuona yule kumwamuzi.
madhambi pale, mpira upigwa kuelekea katika lango la timu ya Kitayosce. Nambari ya ujumbe msikilizaji ni 0735682894. Ukiwa unasoma ujumbe wako. John Free anacheza kule mpira mrefu katika lango la timu ya Kitayosce, anaruka kwa uzuri kabisa.
Mtu haraka.
Salum Lado anasukuma pale, mwamuzi anasema Salum ulitumia chaka la mdomo wakati unaruka juu, mpira upigwa kuelekea lango la Fountain. Cheza kule pembeni kumtafuta Lucas Kusanya, anaruka anakwenda, anapoteza mpira, unakuwa ni wa kuelekea lango la Kitayosce.
Washikaji mbaya shambulizi mwanangu.
Mimi ndo beki na
Mwaka 2018 mashindano ambayo yalikuwa ni makubwa yakiwakilishwa na nchi 24 duniani, na ni Tanzania nchi katika Afrika ni nchi mbili tu iliwakilishwa na Fountain Gate
Dula.
nchi kutoka huko Namibia, pana shaka pamoja na kwamba walizabwa sana huko, watoto walipigwa hadi Ijumaa, lakini waliwakilisha. Anakwenda sasa kule Kitayosa, anakwenda kule Manuel Mwita, Emmanuel Mwita toka kule pembeni kumtafuta jezi nambari 14, wanaingia katika lango la Fountain, lakini anafika kwa uzuri kabisa. Jezi nambari 20 Salum Athman anakataa, cheza kule pembeni maridadi kwake Lukonge.
Basi tunazo
Lukonge anakwenda sasa, anapiga chenga maridadi.
Ninye
Nao naona anaweka katikati kumtafuta Maximilian Farangi, control inakuwa ndefu nyuma, ngome inakubali, inaitika kwake Salum Gadi, kwake Farangi anaingia na msema kuna chochote kile uendelee.
Wewe lefa takumenya.
Anapotea Gadi, anaingia na mwisho kwa uwezo, hakuna chochote kile uendelee.
Nini?
Mimi nitaangushwa pale mwisho nimeona. Mpira wa ikabu ameangushwa yule ni Hamisi Shedafa.
Kwani vipi bwana?
Mpira wa adhabu ndogo. Kuna offside hapana shaka wakati anataka kuingia katika lango la timu
Sasa mimi nimetukana nini?
ya Kitayosa kwisha
Kumbe na hili kwalu.
kwa haraka haraka anacheza kule pembeni.
Wewe umeona mimi kabla.
Kushaanza vijana wa pembeni sasa kumtafuta
Sasa ndio hivyo hivyo. Wewe unaelewa nini?
Daki Ibrahim. Ana uwezo mchezaji anacheza kule pembeni.
Makonda ni baba kwa na ndani kwa kunyonya
Bakari cheza kule Salum Gadi. Kumbuka mechi ya kwanza ni timu ilikutana na zikatoka sare goli 1-1 na Fountain walikuwa wa kwanza kupata bao. Anacheza kule sasa. Cheza kule katika lango la timu ya Fountain, ananyaka kwa uzuri kabisa golikipa John Kuyela. Wanakwenda sasa Makacho cheza kule pembeni kumtafuta Hamisi Shedafa. Shedafa anataka kupasua mtu. Shedafa anatishia. Anaweka kule pembeni sasa kumtafuta kule ni Ada Kitami, anataka kumimina Majalo kule kule na pale chelewa. Mambo mazuri. 0735
Wewe acha tu.
68 28 94. 0735682894. Tunasoma ujumbe wako bila shaka nipitie wakati huo, lakini anachukua pale Maulid.
Wajanja.
Nilikwambia siku mechi ya kwanza hata Kamure anafika kule kwa anakataa, bado nao Makacho na Lambala Kabore kuelekea lango la timu
Unaosha mpira?
ya Kitayosa. Shabani Kubwa anatekea ushindi kwa Patton Sigasila Kumayosi kuelekea huko cha Dodoma anaitakia asante sana kwa kulingana na mechi inaendelea hapa. Anarusha kule katika lango la timu ya Kitayosa, anafika kwa uzuri kule, Shedafa anachelewa bado anaruka tena, bado anakataa tena Kabore, mpira hujatoka katika lango la timu ya Kitayosa, anaruka kule Frank William anacheza kabisa, anachukua sasa Saidi Shaka Carlos kutokea Dodoma Mipango anatakia ushindi timu yangu ya Kitayosa, bila kuwasahau Simba. Asante. Nawatakia Fountain Gate ushindi goli 2-0. Pasco Sadala kutoka Msangabuya tumekuona. Unaendelea jezi nambari 8. Jezi nambari 8. Jana huyu namba lakini
Pichi ya timu.
kabisa.
Kiduku chako unaweza ukadhani ni Neymar Junior kule. Anaangushwa kule chini. Mwamuzi anasema mtoto mwingine, jezi nambari 13 anaunasa kwa uzuri kabisa. Zamu za mtuko. Zamu yeye Zamu, alafu jina la mzazi wake ni Zamu Tuko. Cheza kule Zamu anapoteza mpira, unakuwa na kurusha kuelekea katika lango la timu ya Fountain, anakwenda kurusha kwa uzuri kabisa Lucas Musana. Lucas Musana anakwenda kurusha, ameshachia kwa uzuri kabisa kumtafuta Doto Mwita. Lucas anarejeshewa, anataka kumimina maji, cheza kule mpira mrefu, ngoma inapigwa kwenye msambwanda kule. Na mtu amepigwa kule, yule ni Lukonge amejiga pale.
Hashtag
Ya pigwa kule pembeni kumtafuta Ramzan Hussein Hussein. Jezi nambari 16 mgongoni Maulid. Anakwenda sasa katika lango la timu ya Fountain Gate. Mtu amecheza cross ovyo kabisa, anakataa kwa uzuri kabisa kule. Rais Peter anakwenda sasa Makacho kumtafuta sasa yule ni Shidafa Misa anapotea.
maana una mpira yao ya kuama pata moja njia mbaya.
Chukua tena, chukua Makacho pembeni kumtafuta ana Kitabi, Tabi katikati anaweka kwa David Peter Rahim anapita katikati. Rahim Peter kapita, ameipoteza. Anakwenda sasa Alid Juma katika lango la timu ya Fountain. Alid anataka kunyoyoka, Alid anataka kuweka kule. Alid bado anao katika lango la timu ya Fountain. Alid anacheza kule kule, anafika kwa uzuri kabisa goalkeeper John Mugenda. Asante wakazi wote wa Kigoma mnaosikiliza leo mechi ya mwisho. Maximilian Malangi kuweka kwa uzuri jezi nambari 17 anaambia jamani, tupande tupande tupande. Ana Kitabi mtoto wa Gairo cheza kule mpira mrefu kabisa, ngoma inakataa, anafika tena kwa uzuri kabisa Shedafa anapotea na jezi nambari 2 Shedafa weka katikati sasa, anachukua Hamisi Maulid kumtafuta Lucas Musana, wanachukua sasa vijana wa Kitayosa, anapotea anakula, anachukua Lukonge, Lukonge anavutwa pale, mwamuzi anasema cheza mpira wewe. Lukonge alimpangaa pale Kambole, sasa Lukonge mjui Kambole. Kambole alicheza Premier League, kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha. Naona ujumbe wako
Upige mpira
Hamisi Mpanjirwa kupitia Rutita anaitakia Fountain ushindi. Wanapoteza Fountain. Alid Juma anaingia katika lango lao.
kuna boli pale.
Alid anaingia katika lango la timu ya Fountain, wanapoteana pale. Mwamuzi anasema nini? Kafanyiwa madhambi pale. Kafanyiwa madhambi pale.
Anaona goli.
Nini? Nini? Naona wachezaji wanaita sana. Kaumizwa pale. Anaingia dokta wa Fountain yuko dimbani.
Ale imeingia
Kaumia vibaya sana pana shaka.
mguu.
Kaumia mchezaji wa Fountain Gate. Naona wachezaji wanashika vichwa pale. Kulikoni? Mchezaji anashika kichwa, kama kaumia vibaya sana pale.
Amezungua
Kaumia vibaya sana Hassan Mganga Sigala Dube kinaitakia ushindi, asante. Kwenye raga baadaye. Malik Kidube Yudo mnatakia ushindi mwema Kitayosa kwenye mechi hiyo. Subiri mwenyewe Nambari ya ujumbe ni 0735 68 28 94. Bado yuko uwanjani. Oh, mchezaji yule kaumia sana. Saidi yule hapana shaka na kuendelea mnaongeza mangeu msikilizaji, na ambulance inasogezwa pale. Wanaumia sana. Mchezaji Mungu. Kwa ni katika dhoruba ya kutafuta nafasi pale, wakati mshambuliaji wa Kitayosa wakati alipokuwa na tafuta nafasi ya kufunga akafika pale, lakini ile ikaonekana
Wewe umejibu lakini hujauliza wewe.
waje pale, ameshindwa kuiona kwa uzuri kabisa.
Amejibu ambayo amenini jibu ambayo halihitajiki kwenye swali hili.
Mwisho wa siku ikaonekana ametoa sauti pale, wenzake wote wakaonekana kama wanasikitika hivi kwa tukio hilo. Mambo mazuri kabisa. 92.9 AFM, dakika zikiwa zimekatika 19 inaelekea 20, bado milango ni migumu.
Ah, tena tutakuta
Fainali kubwa pale uko katikati kwa kucheza mpira, makini inahitajika sana. Anataka kuingia Chiduo pana shaka jezi nambari 8 Salum Chiduo, unaona akicall pale, bila shaka anataka kuingia, anatolewa nje.
Nimeingia chakula kwa chalo.
Ibrahim akiwa anatuandalia timu, kaumia Ibrahim akiwa anaitetea timu yake, ametolewa nje. Ndio hiyo. Asante sana.
Red kadi.
Ameonyeshwa kadi nyekundu yule mchezaji, ameonyeshwa kadi nyekundu, jezi nambari 13. Jezi nambari 13 kwa upande wa Kitayosa anaonyeshwa kadi nyekundu. Sio jezi nambari 13 yule aliye pale,
Jamani,
amuuzi sana mwenzake, na baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu amekwenda kule kwenye idadi ya wagonjwa kule kumuona mchezaji mwenzake ambaye ameumia katika mchezo huu. Akionyeshwa kadi nyekundu, naangalia jezi nambari ngapi, inaonyesha fair kweli kwenda kumuona mwenzake,
ambayo hapa ana umuhimu mkubwa kuliko alioingia sasa hivi akamtia
pengine haikuwa dhamira ilikuwepo, lakini Mtanange sasa unaendelea, anacheza kule Bakari Mwinjuma anarushwa pale, mtu anasema cheza mpira, anakwenda kule Gadu anakwenda sasa kule Hamisi Shedafa, Shedafa kwake Gadu kwa mara nyingine anaingiza kule katika lango la timu ya Kitayosa, anakataa kule.
Kuna yule pale anapiga muhimu kuliko huyu likawahivi kuliko Chujio Difiza.
Laban Kambole ametafuta Maximilian Malangi, cheza pasi kule kumtafuta Frank William. Frank William anamimina mpira mrefu kule, lakini anafika kule Steven Peter anaunyaka ule mpira. Mambo mazuri kabisa. Hongera Double T kwa kuongeza miaka mingine. Meseji ni nyingi, nitazisoma baadaye. Anacheza kule mpira pembeni sasa kuelekea katika lango la Fountain. Cheza Emmanuel Mwita kwake Hussein. Hussein ameshapoteza, chukua Max Palanjo naye anapotea. Wanachukua sasa Fountain na mpira wanapoteza sasa. Bakari Mwinjuma cheza kule pembeni kumtafuta Lucas Musana kuelekea lango la Fountain. Lucas rejesha pembeni sasa kumtafuta Hussein Hussein, tena kwake Lucas Musana pembeni, jezi nambari 13. Said Kichaka yule ameingia Chiduo, ameingia Chiduo Salum.
Kumtafuta Salum Athman, cheza kule mpira mrefu katika lango la timu ya Kitayosce. Salum Gado anachelewa, mpira wa kurushwa kuelekea lango la timu ya Kitayosce. Milango bado ni migumu kipindi cha kwanza. Naitwa Kituku Amos tokea maili 2, natakia Fountain ushindi wa goli 3. Asante, mambo mufti kabisa. Anakwenda kucheza kule jezi nambari 20 Salum Athmani. Cheza kule kwa goalkeeper John Kuyenda, kuwa shujaa katika mechi iliyopita John Kuyenda. Cheza kule Anat Mtambi, jezi namba ni 4. Mtambi kwake Lukonge, anazunguruka kwa uzuri kabisa maridadi. Lukonge katikati mwa uwanja pale kwake Anat Mtambi, anataka kumimina maji. Anat anataka kumimina kule, ngoma bado inakataa nao. Chenga maridadi jezi namba 4 Anat. Weka pembeni sasa. Cheza kule, ngoma inakataa. Wanachukua sasa Chiguo, anaingia hivi sasa nguvu mpya, lakini anapoteza. Chiguo anaweka kule pembeni, anapoteza, anachukua sasa Bakari Mwijuma, anakwenda sasa Lucas. Cheza kule mpira mrefu kwake Mwijuma, lakini namna gani ataufikia ule mpira? Anaufikia kwa uzuri kabisa. Nao bado Bakari Mwijuma, jezi nambari 8 na kiduku chake, cheza kule mpira mrefu, lakini anafika pale Lukonge, piga pasi maridadi. Sasa wanaondoka Fountain kwake Salum Athman, cheza kule mpira mrefu kumtafuta Salum Gado, anataka kumimina kwake Makacho, kapita, ngoma imekataa, kisigino offside. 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 Hamis Shedafa ni mwanzoni kati ya watu wenye umri hapa wa FGA aliyevaa koti la 2020. Cheza kule pembeni, wanakwenda Kitayosce, lakini anafika kwa uzuri kabisa. Lukonge anaisaidia timu kule ngoma, anakataa, anachukua kwa uzuri kabisa. Jezi nambari 2 mgongoni Hamis Shedafa, cheza kumtafuta Ngadu. Hamisi pasi yake inakuwa anafika jezi nambari 12 anauondosha Muhsin Hussein, unakuwa kurusha kuelekea lango la Kitayosce. Dakika ya 28 bila bila, cheza kule Maximilian, lakini anafika kwa uzuri kabisa msana, anakataa kabisa, mpira unapigwa kuelekea lango la timu ya Fountain Gate, anapotea. Mwamuzi anasema amecheza ovyo kabisa. Salum Athman, jezi namba 20, mpira upigwa kuelekea lango la Fountain Gate. Any game yuko Kikuyu, Fountain Gate piga hao goli 5, wape wadau wa michezo namba yangu. Asante. Siwa Marogo wa Sejeni atakia Kitayosce goli 2. Cheza kule wanakwenda Kitayosce hivi sasa. Hamisi Maulidi anapoteza sasa, anakwenda Makachu katika lango la timu ya Kitayosce. Makachu anakwenda kule, jina anaitika kwake Ngadu Salum, jezi nambari 11 Salum Ngadu anaumiliki, anataka kumimina maji Salum, cheza kule mpira mrefu katika lango, Lukonge anafika bado katika boksi pale, ngome inakataa, wanafika kwa uzuri kabisa. Lucas anautoa anakwenda kurusha Jafet William, anamwachia Lukonge, anakwenda na urushaji mzuri, anamwachia Lukonge. Lukonge anarusha mpira ndani kumtafuta Ngadu, Ngadu anaubutua kule, ngome inakataa, anakataa kwa uzuri kabisa, anafika tena kwa uzuri, jezi nambari 14 mgongoni, huyu ni Paul Francis, anataka kumimina maji, ngome inakula, ananyoka kule, jaribio zuri kabisa kwa upande wa Fountain, ngome ikakataa.
Hiyo ya Salum Ngadu, mwamuzi anamwambia tulia, wote mtu asiingie humu, mko tayari? Ngadu yuko tayari. Ngadu na goalkeeper Steven Peter. Steven Peter ni machachari mfupi huyu. Ngadu anamwambia mwamuzi, naomba nitengeneze ngoma hivi, kuna angukia kwenye shimo hapo, mwamuzi tengeneza tu. Upande wa kaskazini kule anakwenda kucheza Ngadu, 1 2 3, Salum, Salum, oh! Dakika 31 Salum Ngadu anakwamisha mpira nyavuni, 1-0, Fountain wanaongoza. Kipa alikwenda markiti tunaita upande wa kushoto kule, mpira ukaingia upande wa kulia. Salum Ngadu anaipa timu yake ya Fountain Gate bao la kuongoza 1-0 dakika 31. Hapana shaka sasa hii tulapo wana Dodoma, mwali ule unameremeta pale, nyingine kumbeba mwanzo. Kumbuka mechi iliyopita timu zote zilitoka sare goli 1-1, na Fountain ndo walianza kufunga kama hivi, baadaye wakasawazisha. Leo itakuwaje? 1-0. Asante wote ambao mnasikiliza. Mambo mazuri kabisa. Hiyo Fountain Gate ni ya Dodoma au ndio? Pana shaka ni ya Dodoma. Nimeshakuambia pale mwanzoni, nikaulizia ya Dodoma. Anacheza kule Makati, wanaondoka tena. Lukonge anaangusha mmoja, anasema kuna chochote, cheza mpira Maxi. Maxi anazunguka katikati, weka kule pasi pembeni, lakini anakataa kwa uzuri. Salum Chiduo kule anaruka, Maxi anaweka. Maxi ni mfupi. Anavuka sasa kwa uzuri. Bakari Mwijuma anakwenda katika Alidi, Alidi, Alidi katika lango la Fountain, Alidi, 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 Well done. Well done. Alikuwa anafanya nini Alidi katika lango la Fountain? Kwenda kusawazisha Alidi akapress, alikuwa na nguvu, ameshacheza counter attack. Cheza kule. Kabisa kule. Anataka kupata bao la pili hapa. Ilikuwa ngoma ndefu lakini mwana. Bado bao ni moja kwa moja, dakika 32 na 3 inaelekea. Fountain 1, Kitayosa 0. Cheza kule pembeni sasa, Lukonge katika idara ya kiungo na unasa kwa uzuri. Fountain anacheza maridadi, cheza kule mpira mrefu kumtafuta sasa kule ni Ngadu, Salum Ngadu mfungaji wa bao, kwa bao lake la pili sasa. Ngadu piga chini maridadi, cheza kule kule lango la timu ya Kitayosa anachelewa kwa uzuri katika jezi namba 13 Matope anaunasa kwa uzuri. Ni Hussein wanacheza kule mpira mrefu sasa kumtafuta Said Mashaka, wanakwenda Kitayosa wameongeza nguvu. Said Mashaka lango lake katika wingi ya kushoto kule, Said Mashaka anao anataka kucheza mpira mrefu, amuone mtu anarejesha kule nyuma kumtafuta Emmanuel Mwita. Fountain Gate makao makuu Dodoma, maeneo ya AAD kule nazungumzia. Nikukumbushe Fountain Gate ilishiriki katika mashindano chini ya miaka 13, mashindano makubwa ya vijana nchini Belgium mwaka 2018. Kule kulikuwa na timu kama za Chelsea, Liverpool kubwa kule wakifunga goli moja tu katika mechi sita zilizochezwa, wakaambulia kichapo, lakini walirudi na heshima kubwa sana katika mkoa wa Dodoma na Tanzania. Baadhi ya wachezaji wa awali kabisa wakati ambapo kituo kinaanzishwa bado wapo wengi mpaka sasa. Yupo Arafat Said ambaye leo hajaanza, wanamwita kule Shuleni Bedi. Yupo Fred Rafael ambaye kaanza jana jezi namba 13 nambari 3. Yupo Ramadhani, yupo pia Maxi Parangu ambaye anacheza mpaka hivi sasa. Yupo Nobison Ngerangera, yupo Shambani Yanga, yupo Abasi pia. Hao ni wachezaji wa zamani wa sasa hivi ni cooling down, watu wanakunywa kidogo maji kwa sababu ya jua. Mimi napitia ujumbe wako hapa. Ni Asante Yesu kwa kutupa goli mwanangu, bado ujao mwenye Mungu moja. Asante sana mama Kikongo. Mtangazaji yeye bado moja ni mimi Dani Majengo Chiondo, asante. Kuna pia mimi Edina Sangala kutokea Matongoro Kifurushi, timu ya Dodoma goli 2-0. Dakika inaelekea ya 38, cheza kule mpira mrefu kabla kwenda mapumziko. Wanafanya madhambi pale kuelekea katika lango la timu ya Fountain Gate, anachukua Alidi. Alidi alikuwa anacheza ngoma pale, wanamjua vizuri, wanamkaba vizuri, anakwenda sasa kule kumtafuta Bakari Mwijuma. Bakari yuko kule na mwanamume Salum Athmani, mpira unakuwa ni wa kurushwa, mpira unakuwa ni goal kick kupigwa kuelekea katika lango la timu ya Kitayosce. Mimi naitwa Juma Ayo, matangazo ya moja kwa moja ligi daraja la pili, hatua ya fainali ya sita bora AFM ligi kuu timu ya Dodoma. Kama kawaida, cheza kule mpira vizuri Lukombi, dara katikati kuna nani kabla cheza kule mpira kumtafuta, lakini anachelewa Ngadi kule, cheza kule mpira mrefu, amekataa Mambo Mtangole Laban, lakini Alidi anaudhibiti kwa uzuri kabisa, wanatafuta bao la kusawazisha, weka pembeni kumtafuta Manuel Mwita, amemuita kule Maulid Miz kwa gula kushoto kule kumtafuta Said Mashaka, anapoteza bado nao Mashaka anajeshi kule kumtafuta jezi nambari 12 Hussein Hussein. Hussein cheza kule mpira mrefu katika lango la timu ya Fountain, lakini anafika jezi nambari 14 Paul Francis anautoa kule nje, unakuwa ni kurusha. Nambari ya ujumbe ni 0735 682894, 0735 682894. Double T akiwa studioni pale, siku yake ya kuzaliwa hivi leo, miaka mingapi? Anacheza kule sasa, anacheza kwa uzuri Mtangole, anatoa mpira unakuwa ni goal kick. Mpira upigwe kuelekea lango la Fountain, kuelekea katika lango la Kitayosce. Mambo mazuri kabisa. Cheza kule mpira mrefu, dakika inaelekea ya 40. Na nakwambia kwa mujibu wa kronometa hapa naangalia, cheza kule mpira mrefu, mpira unakuwa ni kurusha kuelekea katika lango la timu ya Fountain. Fountain goli moja wanaongoza kwa bila, dakika za lala salama kabla tujaenda mapumziko. Anakwenda kurusha Lucas Msana, jezi nambari 4. Naona kiongozi wa Kitayosce Yusuf Kipimo yuko pale kwa anaenjoy kweli kweli, kupanda anakataa kwa uzuri Frank William, mpira unakuwa bado haujatoka kwenye lango la Fountain, anakwenda kurusha tena kuelekea lango la Fountain, anarusha kwa uzuri kabisa kule pembeni, anafika anajiangusha pale. Mmoja sema umeangushwa kule kuelekea lango la timu ya Fountain, wewe ni mpira wa adhabu. Ameangushwa chini, ameangushwa yule
Uko poa?
Anakwenda kucheza mpira wa adhabu kule kuelekea katika lango la Fountain, jezi nambari 13 yuko pale. Zamu za mfuko, zamu za mfuko, anakimbia anamwachia nani yule Mlinzi atakwambia pale ameachiwa jezi nambari 2 Said Mashaka, mtu wake bila shaka upande wa kushoto, anakwenda kucheza Zam, amemwachia tayari Said Mashaka. Said Mashaka,
Wewe unacheza, ah, toka. Shuka, shuka. Oh.
sikiliza hiyo, tafuta bao la kusawazisha. Said Mashaka, mwamuzi anakwambia cheza. Said Mashaka 1 2 3, anaingiza katika lango la anakataa kona. Salum Athmani anacheza kona, kona, anakwenda kuchonga tena kona ile yule Said Mashaka. Bado mguu wake yule, kona zake ni hatari. Said Mashaka cheza kule ndani kule, mpira unakuwa mrefu